Kishindo kilichokatiza mkutano wa ODM hapo jana kimezidi kuzua hisia mbalimbali miongoni mwa viongozi wa kisiasa, huku Magerer Langa't hii leo akijitokeza na kusimama kidete akisema kwamba amekuwa akitekeleza majukumu yake inavyostahiki. Kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo, Langat amesema amekuwa mwaminifu katika chama cha ODM. Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia swala hilo.
Kikao kilichopania kupiga jeki nyumba ya ODM na badala yake kugeuka na kuwa sokomoko ya vishindo ya mguni ponye kwa mkurugenzi wa chama hicho Magerer Langa't sasa ndicho kiazi moto chamani. Magerer kwa mara ya kwanza amejitokeza na kutoa kauli yake kuhusiana na kichapo alichopokea.
I have discharged my duties and responsibilities professionally, diligently, and with utmost loyalty to both the party and our party leader.
Lakini kiongozi wa wengi bunge la kaunti ya Nairobi ana mtazamo tofauti.
Even if you have your own wife and the wife is not loyal to you, what do you do with her? Just tell her, instead of me fighting with you all the time, we better divorce, isn't it?
Magerer kwa upande wake anahisi kuonewa mbele ya kinara wa chama hicho Raila Odinga, na anachotumai sasa ni haki kutendeka. Swala ambalo hata kinara wa chama hicho Raila Odinga alishtumu mshike mshike huo kupitia barua hii kwa vyombo vya habari. Aidha, ametoa wito kwa maafisa wa polisi kuanzisha uchunguzi haraka iwezekanavyo.
It is very wrong for leaders just to sit and watch violence occur. Leaders should always intervene and stop violence.
I don't think whether it was roughed up. It was just something like forcefully removed out.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutanufaika na hiyo uchunguzi na pia baraza kuu la chama itakutana siku ya Jumanne.
Japo pumzi zilimtoka kama swara aliyeponea mdomoni mwa simba, tukio hili limefufua mjadala kuhusu urithi wa kinara wa ODM Raila Odinga, ambapo mbunge wa Kitutu Chache Richard Onyonka alimpendekeza Evans Kidero kuchukua nafasi hiyo. Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona ni vipi chama cha ODM kitakachojiondoa kwenye fedheha hii ili kufanikisha kura ya maamuzi wakati ambapo nyufa zinabainika. Francis Mtalaki, KTN Leo.